Heshima na taadhima, nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni mgeni rasmi ili aweze kutufungulia mafunzo yetu pia na kutoa salamu za serikali.
Mwezi wa 11 kwa na semina kama sikosei, mwanzoni kwa na semina Kitangari juu ya semina hii ya upunguzaji wa vifo vya watoto na akina mama. Bahati mbaya nzuri, halmashauri yetu ya Nanyumbu ilikuwa ndo ina asilimia kubwa ya vifo vya watoto na akina mama, ilikuwa kama sikosei ni asilimia 79. Yaani katika halmashauri 9 tulizonazo ndani ya halmashauri yetu ndani ya mkoa wa Mtwara, ni sisi ndio tulikuwa wa mwisho. Baada ya kutoka huko, mimi nilibahatika kuongea na makundi ya aina kila aina ambayo yanahusika na afya ya watoto na akina mama. Niliweza kuongea na makundi manne. Kundi la kwanza ni ukuu wa vitengo wa hospitali yote ya Mangaka. Kundi la pili ni wakuu wa vitengo au wa idara wa wilaya. Kundi la tatu ni wafanyakazi wote wa hospitali ya Mangaka kwa level ya kata. Kundi la mwisho ni waganga wafawidhi wa vituo vya afya na zahanati. Kubaini changamoto ni nini, tukapeana mawazo mawili matatu. Mojawapo tukasema inawezekana kutokuwa na elimu ya kutosha kujua maana na umuhimu wa kwenda kliniki. Lakini nalipata faraja kwamba tulipokwenda mwezi wa kwanza tarehe 24 kufanya tathmini ya maazimio ya mwaka jana tuliofanya Kitangari, tukafanyia Nanyumbu, ilikuwa tarehe 24 daktari, tarehe 24 mwezi wa kwanza, Nanyumbu kutoka nafasi ya 9 kwa vifo vya watoto na akina mama tumekuja nafasi ya 3 na tukapewa cheti.
Mafunzo maalum ya mama na mwana. Na mafunzo haya yanalenga kuwawezesha wataalamu waliokusanyika hapa kuweza, ni mfumo mpya wa kuwasajili akina mama wajawazito ili waweze kupata taarifa mbalimbali kwa kupitia simu zao za mkononi kuhusu hali ya afya yao, lakini pia na kuwakumbusha hatua za kuchukua.
Sasa wanasema kuangalia uzoefu wa miaka mitatu hiyo walikofanya huko nyuma 2017 mpaka na 20. Sawa. Huu mfumo ulizinduliwa katika asilimia 40 ya vituo vyote vya umma katika mkoa wa Mbeya na Njombe, ambayo ilikuwa sawa na vituo 191. Wanasema akina mama 85,000 waliweza kujisajili na takriban jumla ya wajawazito na watoto wote waliozaliwa wa mama zao waliweza kujisajili kwenye huu mfumo. Lakini kwa nini tuliamua kuchukua huu mfumo na kuamua kuutumia au serikali kuusambaza kwenye vituo vyote? Ulionyesha kuna mafanikio. Kwanza, ongezeko la maarifa kuhusu dalili za hatari wakati wa ujauzito.
Tujue kwamba tumepewa jukumu ambalo tunatakiwa tukalitekeleze. Kwa composition ambayo mganga mkuu ameitaja, nadhani tukishirikiana kwa pamoja na tutaendelea kuhamasisha wananchi kwenye maeneo ambako tumetoka, maana kila mmoja alikotoka kule kuna wananchi ambao wanawasimamia. Tunaamini tutapunguza idadi ya vifo katika.